Ninaitwa Engineer Amos William Maganga, ndio mgombea wa jimbo la Sikonge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Sikonge, kwanza naomba niwaambie kwamba tarehe 29 Oktoba mwaka huu Watanzania tuna jambo la kufanya. Ni Watanzania tunaenda kuuthibitishia ulimwengu kwamba Watanzania tuna rais, tunamtaka rais, na rais huyu tunayemtaka si mwingine, tunamtaka rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi kilichopita imefanya mambo makubwa sana katika wilaya yetu hii ya Sikonge. Kwanza, jambo la kwanza, sisi wana Sikonge ni wakulima. Sisi wana Sikonge ni wakulima na hasa ni wakulima wa zao la tumbaku. Serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan imetufanyia jambo kubwa ambalo wanasikonge hatuwezi kulisahau hata kidogo. Ameweza kuturudishia zao letu la tumbaku kwenye mstari. Tumbaku ilikuwa imeteteleka, wala sio siri, lakini mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ametutafutia masoko ya uhakika. Wanasikonge leo tunatembea kifua mbele kwa sababu tumbaku inatuletea pesa nyingi. Ametutafutia masoko, lakini kama haitoshi ametuletea mbolea nyingi na ya kutosha, tena kwa bei ya ruzuku. Hatujawahi kuona wanasikonge toka Sikonge imeanza. Kwa mfano mdogo tu wanasikonge, mtuelewe, msimu uliopita Sikonge tumevunja rekodi, tumeweza kuuza kilo za tumbaku milioni 16,600,000 zikatuingizia zaidi ya bilioni 110 hapa Sikonge, haijawahi kutokea. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, tunakishukuru Chama cha Mapinduzi, tunaishukuru na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kama haitoshi, wana Sikonge tumefanyiwa mambo mengi kutoka Sikonge hapa mpaka kufika Tabora. Jamani, ilikuwa mbinde, tulikuwa tunatumia zaidi ya masaa 4 mpaka 5 kutoka hapa mpaka Sikonge, umbali wa kilomita 70 tu. Leo tunatumia dakika 30 mpaka dakika 45 tumeshafika hapa. Tuna lami na lami hii hapa, wana Sikonge niwaambie, hii lami tusifanye ni mchezo, hii ni lami ya kimataifa. Mimi nimetembea nchi mbalimbali, hizi barabara kama hizi utazikuta hata ukienda Washington Marekani utazikuta. Wanachotuzidi wenzetu ni kwamba upande mmoja inaweza kama magari manne, upande mwingine magari mangapi, magari yanakuwa ni mengi, yani yanakuwa ni makubwa zaidi, lakini viwango ni vile vile. Hivi sasa sisi tuseme nini kwa Chama cha Mapinduzi? Mambo mengi tumefanyiwa. Leo ukifika hapa Sikonge utakuta kuna mabomba yanawekwa ya maji, tena yale makubwa makubwa kweli kweli. Mama anatuletea maji kutoka Ziwa Victoria yanakuja mpaka hapa Sikonge. Sasa tuseme sisi nini? Ametufanyia jambo kubwa sana, na kweli hakupaswa hata kuzunguka kuja kutuomba kula sisi huku. Aliyotufanyia ni kielelezo tosha cha wanasikonge kujitoa kwa wingi kuhakikisha kwamba tarehe 29 tunampa kura za kutosha. Naomba sasa niwaombe ndugu zangu wanasikonge na Tabora kwa ujumla na Watanzania wote kwa ujumla, tarehe 29 nawaomba wanasikonge tujitokeze kwa wingi sana, tuwe na misururu ya kutosha, misururu mirefu, tukatoe kura zetu za kishindo, kura nyingi kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ninamuombea kweli kweli, lakini vile vile na mimi hapa mgombea wa ubunge kwa jimbo la Sikonge, ninawaomba wanasikonge jitokezeni kwa wingi, mkanipe kura za kutosha niweze kwenda pale Dodoma nikiwa na ujasiri wa kusema nina kundi la wanasikonge wanaokiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Lakini bila kuwasahau madiwani wote katika kata 20 tulizonazo za jimbo letu la Sikonge, wote tunawataka waunde halmashauri ya wilaya ya Sikonge wa Chama cha Mapinduzi ili kusudi tuweze kuijenga Sikonge yetu kwa jinsi ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inataka na imeainisha katika ilani yake ya uchaguzi.